Bwana Yesu amenituma nikufungue,
As of Jesus, who have sent me to deliver you,
nikuweke huru.
to set you free.
Na kama Yesu amenituma nikufungue,
And if Jesus has sent me to deliver you,
maana yake kuna watu walikuwa wametumwa kukufunga.
it means there are people who are sent to bind you.
Kama walitumwa, mimi nimetumwa kukufungua.
If they were sent, and I'm sent to deliver you.
Acha kuwaza maisha yataendaje.
Stop thinking about how will life go.
Acha kuwaza baada ya hapa mambo gani yataendelea.
Stop to think about after here, what will continue.
Anza kuamini kabla ibada hii haijaisha, utakuwa umefunguliwa na maisha yako yamewekwa huru.
And start to believe. Before this service ends, you'll be delivered and your life will be set free.
Acha kuwaza ni mikono mingapi imehusika kuchezea maisha yako.
Stop thinking how many hands are involved to play with your life.
Haitakuletea majibu, haitaleta uponyaji.
It won't give you any answer. It won't give you any healing.
Acha kuwaza umelogwa au hukulogwa.
Stop thinking, were you bewitched or you were not bewitched?
Wewe anza kuamini.
You just start to believe.
Saa hii ninapoongea, kila vifungo vinakuachia,
As I speak right now, every bondage is losing you.
kila giza linaondoka kwenye maisha yako.
Every darkness is fleeing from your life.
Maneno haya ninayoongea ni nuru.
These words that I'm speaking, they are light.
Neno la Mungu ni nuru katikati ya giza.
The word of God is light at the midst of darkness.
Na ninapoongea kuna mambo yaliongelewa juu yako
And as I speak, there are certain issues that were spoken about you that represent darkness.
ambayo yanawakilisha giza. Unaponisikia na kuamini, hayo mambo yanakufa.
When you hear me and believe, those things dies.
Kwa jina, sema kila giza linakufa.
In the name. Say every darkness dies.
Sema tena.
Every darkness dies.
Sema kwa sauti.
Say it loud, every darkness dies.
Right now is our time to